Kuzungumzwa tangu mwaka 90, 91 kabla Chadema haijaanzishwa. Mabadiliko nitakayoyasema yameanza kuzungumzwa kabla Chadema, yamezungumzwa kwenye tume ya Nyalali mwaka 91, yamezungumzwa kwenye tume ya Kisanga mwaka 98, yamezungumzwa kwenye tume ya Jaji Mark Bomani mwaka 2003, yamezungumzwa sana na tume ya Warioba 2013. Kwa hiyo sio mabadiliko ambayo hawajawahi kuyasikia. Ni mabadiliko ambayo wameyasikia kwa zaidi ya miaka 30. Na wameyasikia kutokana na hizo tume walizozianzisha wenyewe. Unanielewa? Sasa hiyo ni eneo moja. Haya mabadiliko tunayoyataka yametokana na tume hizo za serikali, zote zilianzishwa na rais. Rais Mwinyi tume ya Nyalali, Rais Mkapa tume ya Kisanga na Mark Bomani, Rais Kikwete tume ya Jaji Warioba. Lakini vile vile ni mabadiliko ambayo yamependekezwa na watazamaji wa chaguzi zetu toka mwaka 95 tulipofanya uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi. Ukisoma taarifa yoyote ya watazamaji wa kimataifa wa uchaguzi toka mwaka 95 wamezungumzia haya mabadiliko yanayohitajika ili kufanya chaguzi za nchi yetu kuwa chaguzi huru na za haki. Hatuzungumzi kitu ambacho hawajawahi kukiambiwa na watu wengine. Wameambiwa na watazamaji wa kimataifa na watazamaji wa ndani. Na vile vile sisi wapinzani tumeyazungumza haya maswala tangu miaka ya 90, tangu mwanzoni kabisa. Kwa sio mambo mageni, ni mambo ambayo tumeyapigia kelele miaka yote na wameyakataa miaka yote. Ni mambo gani haya? La kwanza, tume. Si tunaimba hapa tunataka tume huru. Hiyo tume huru iweje? Namba moja, isiwe tume ya rais. Rais asiwe na mamlaka ya kuiteua. Mnanifahamu? Mungu hajasema ukiwa rais lazima uwe na nini? Lazima uwe na uteue tume. Mungu hajasema hivyo. Ni katiba tu walioandika wenyewe. Rais asiteue tume. Moja. Pili, rais asiteue mtu yeyote anayesimamia uchaguzi. Hawa wakurugenzi hawa. Tatu, rais asiwe na mamlaka na mtu mwingine yeyote anayesimamia uchaguzi. Kwa hiyo kuanzia mwalimu huyo mtu anayesimamia kwenye kituo mpaka mwenyekiti wa tume, rais asiwe na mamlaka nao. Akiwa na mamlaka nao atawaingilia. Atawaingilia. Nafikiri haiwezekani. Inawezekana. Ni kubadilisha katiba tu. Wanaosimamia uchaguzi, tume yenyewe isiwe tume ya rais, na watumishi wake wengine wote wawe wanaajiriwa na tume yenyewe, na kama wamekosea wanahitaji kufukuzwa wafukuzwe na tume yenyewe. Wawe ni watumishi wa tume. Kumbuka tume yenyewe haiwi sio tume ya rais na sio tume ya Chadema, sawa? Ni tume huru. Tume huru kwa maana kwamba haiwezi kuingiliwa na rais au na mtu mwingine yeyote, na watumishi wake wote hawawezi wakaingiliwa vile vile. Ndio maana tumesema, kamati kuu yetu ilisema mwaka jana na mkutano mkuu Umeelekeza tutekeleze mwaka huu, mwezi uliopita, kwamba bila kufanya mabadiliko ya utaratibu huu wa uchaguzi unaotulazimisha na sisi tuanze kufikiria kutafuta bunduki, bila kuufanyia marekebisho utaratibu huu, tufanye tunavyoweza kufanya, tuzuie uchaguzi, sio tususie. Mkutano mkuu haukusema tususie, umesema tuzuie usifanyike. Usifanyike. Usipofanyika kutakuwa na balaa nchi hii. Hilo sekeseke lake litakuwa kubwa. Hilo sekeseke lake litakuwa kubwa, na out of hilo sekeseke tutapata mabadiliko. Tutapata mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi ili turudi kwenye chaguzi za kweli. Inabidi tuingie kwenye hilo sekeseke, inabidi tuingie kwenye hiyo mshike mshike, na itakuwa mshike mshike kweli kweli, ili tutafute utaratibu bora zaidi, turudi kwenye chaguzi za kweli. Tusipofanya hivyo, tukienda kwenye uchaguzi tena kama wanavyofikiria watu fulani, watu wengine, tukienda kwenye uchaguzi wa Oktoba, kwa nyie mnaopenda sana kwenda, niambieni mnategemea nini? Mnategemea nini? Tuwe wa kweli. Tuwe wa kweli kwa nafsi zetu, tuwe wa kweli kwa Mungu wetu. Mnategemea nini mashehe? Kwa utaratibu huu mnategemea nini? Kwa hiyo hoja ya msingi ya bila mabadiliko hakuna uchaguzi ni kwamba uchaguzi wa sasa hauwezekani tena kwa mazingira ya sasa. Hauwezekani tena. Kama hauwezekani tena, Mungu hajasema tulale tuombe. Mungu amesema nchi ni ya kwetu, tuifanye nini? Tuifanye nini? Tuipiganie. Nchi huwa zinapiganiwa. Au Nyerere hakupigania nchi hii? Kama Nyerere aliipigania na sasa imenyakuliwa na manyang'au, inabidi tuipiganie. Inabidi tuipiganie. Kama kweli tunaitaka, kama kweli tunasema hii nchi ni yetu, inabidi tuipiganie. Tunaipiganiaje? Kwa kuhakikisha kwamba tuna mfumo bora zaidi wa uchaguzi. Sasa hiyo ndio hoja ya msingi, hiyo ndio sababu ya msingi. Hakuna namna nyingine yoyote isipokuwa kukabiliana na haya manyang'au, kupambana nayo na kuzuia uchaguzi. Yakizuia uchaguzi, hii kelele itakuwa kubwa, hawataiweza, kwa sababu itakuwa ni kelele sio ya Tanzania tu. Tunaelewana? Tunaelewana jamani? Kwa hiyo ukiulizwa kwa nini nyie, kwa nini mnasema no reform no election, uwe na sababu ya kueleza